Suala la vita dhidi ya ugaidi limeonekana kuwa kizungumkuti hapa nchini na pia barani Afrika. Wabunge katika kongamano la Jumuiya ya Madola linaloendelea hapa Nairobi mapema leo wamejadili suala hilo kwenye kikao kutafuta suluhu. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amelifuatilia suala hilo na kuzungumza na Wakenya.
Limekuwa ni suala ambalo Wakenya wengi wamesema Kenya haina budi kufungua ukurasa mpya katika vita dhidi ya ugaidi. Vita ambavyo vimeonekana kuathiri sio tu Kenya bali hata maeneo tofauti barani Afrika, ikiwemo kule Nigeria ambapo wanamgambo wa Boko Haram wanatishia kulemaza baadhi ya maeneo ya Nigeria. Mapema hii leo katika kongamano la wabunge wa Jumuiya ya Madola hapa nchini, mada kuu ilikuwa ni chimbuko la suala nzima pamoja na suluhu zake.
In case of Nigeria, they are indoctrinated to believe that government is evil, that education is evil, and so they have to do away with everything that has to do with education and government. And so for me, that is madness, total madness.
You don't have to use the military to win the hearts and minds of people. Winning the hearts and minds of people is engaging communities. Because the people who are trying to influence the youth, the women, we've seen young girls crossing the other day, and even the larger population, it's not necessarily the military alone.
Kwa Wakenya wengi swala hili wanasema ni geni na limekuwa kitendawili. Kitendawili ambacho kimeleta maafa tofauti ikiwemo ile ya watu takriban 150 kule Garissa.
Kama serikali za Kiafrika inafaa to invest, kuweka pesa nyingi kwa teknolojia ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufanya utafiti, mbinu ambazo wagaidi wanatumia, njia gani wanatumia kuwasiliana, njia gani wanatumia kupata wafuasi.
Sio swala ambalo tu tunafaa tuachie serikali, ila ni swala ambalo sisi wote kama Wakenya tunafaa tuungane na tuwe na msimamo.
Huku mjadala huo ukionekana kufika upeo wake, wabunge hao walitoa suluhu katika vita hivyo.
Extrajudicial killings will only harden or create negative thoughts about governments. I said governments are expected to deliver public goods, including security as a service.
I suggested that we need to have anti-terrorism courts, so they have to get the right type of judges to man those courts and also provide special provisions.
Huku miswada tofauti kama ile ya ulinzi ikionekana kufika katika bunge la kitaifa, wadadisi wa masuala ya usalama wanasema huu ndio mwamko mpya katika kupata mwafaka dhidi ya vita dhidi ya ugaidi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.